Karibu leo ndugu yangu mtazamaji katika chaneli yangu hii pendwa. Kwa muda mrefu sasa nilikuwepo sipatikani kutokana na sababu ambazo kidogo zilikuwa sababu za kiafya. Leo nakuletea kutesti IC inaitwa NCP 1337P. NCP 1337P ni PWM switch ya power supply, hususan unaweza ukaikuta kwenye power supply za kompyuta au power supply za TV na kadhalika. Sasa bwana, kama kawaida hizi IC zimetengenezwa kwenye mfumo wa diode, kwa hiyo inatakiwa isome binary kadhaa kuanzia walau 370 na kitu mpaka 1000. Sasa leo tunaanza kuitesti. Utachukua multimeter yako utaselect kwenye base mode. Katika base mode namna hii kwenye diode selection. Ehe, na hapo ukiangalia multimeter yangu ina linki. Sasa utachukua pini ya positive ambayo ni hii hapa, unakuja kuiweka kwenye pini namba 4. Hii IC ni ya miguu 7 kama unavyoiona ina miguu 7. Sorry kwa kamera yangu haiko sawa, iko na miguu 7. Ukiangalia hapa, ngoja niweke hapa uzuri, naanza kuhesabu tukianzia mkono wa kushoto kwa kuigeuza. Ehe, ukigeuza namna hii, hii ni pini namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, hii namba 7. Hii ni pini ya miguu 7. Ehe, sasa utachukua pini namba 4 ndio unaenda kuweka mita yako kwa kutumia pini ya positive. Hapa tunaanza kutesti sasa. Tutakuja pini namba 3, unaona kabisa inasoma ni 744, good. Namba 2 ni 742, iko sawa kabisa. Ehe, na pini namba 1 hizo hizo ina work perfect. Pale pale tu tunageuza upande mwingine, tunakuja pini namba 5, naiona iko sawa kabisa. Pini namba 6 iko sawa kabisa. Pini namba 7 iko sawa kabisa. Cha muhimu na cha kuzingatia, unatakiwa kujua kwamba IC ikiwa chini ya 300 alafu ikazidi 1000, yani ikaandika 1000 ikapotea, inakuwa ni mbovu, au kama kuna pini ambayo haifunction basi inakuwa ni mbovu. Hapa ni kwa upande wanaolipea power supply. Pia unaweza ukacomment, ukashare au ukataja aina ya IC ambayo nitakutestia, nitakuonyesha namna ya kutesti. Kila IC inatestiwa, iwe SMD component, iwe aina yoyote ile inatestiwa. Asante.